I want to say thank you.
Ninataka kusema asante.
Thank you to your bishop.
Asante kwa askofu wenu.
And thank you to your leadership.
Asante pia kwa uongozi wenu.
And thank you to you
Na asante pia kwenu nyote
for having us here today.
kwa kuturuhusu kuwa hapa nanyi leo.
I am so excited
Nina furaha sana kuwaambia
to tell you that I am here from CFAN,
kwamba niko hapa kutoka huduma ya CFAN,
all the way from the United States,
kutoka nchi ya Marekani huko,
on behalf of Evangelist Daniel Kolenda,
kwa niaba ya mwinjilisti Daniel Kolenda
who is the successor of Reinhard Bonnke.
ambaye ni mrithi wa mwinjilisti Reinhard Bonnke.
And we are so excited
Na tunayo furaha sana kuja hapa katika jiji la Dar es Salaam
to come here to Dar es Salaam because Jesus Christ has a great plan
kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na mpango mkubwa kwa ajili ya jiji hili.
for this city. So we're not doing just one crusade.
Kwa hiyo hatufanyi tu mkutano mmoja.
No, no, no.
Hapana.
We're not doing two crusades.
Hatufanyi mikutano miwili.
We're not doing three crusades.
Hatufanyi mikutano mitatu.
We are doing 6 gospel crusades.
Tunafanya mikutano 6 ya Injili.
Hallelujah!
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 Yes, we will be doing 6 crusades
Kwa hiyo tutakuwa tukifanya mikutano 6
from the 6th to 10th of October,
kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10, katika jiji lote.
all over the city. And I am here because I am helping with the one in Mbagala.
Na mimi hapa niko hapa kwa sababu najihusisha na kusaidia kufanikisha mkutano utakaofanyika Mbagala.
I believe it'll be the best one.
Ninaamini itakuwa ni mkutano mkubwa kati ya mingine.
Amen.
Amina.
And we are very thankful for your church
Na tunashukuru sana kwa ajili ya kanisa lenu,
because you guys are partnering with us.
kwa sababu nyie mmekuwa mkishirikiana nasi katika maandalizi.
Your bishop has even allowed us
Askofu wenu amefikia mpaka kuturuhusu
to store our materials here.
kutupatia chumba ambacho tunatunzia vifaa vyetu.
He has been a great blessing to us.
Amekuwa ni mtu wa baraka kubwa sana kwetu.
A coffee for your bishop. Thank you so much.
Asanteni sana.
Now I have something very important to tell you.
Na sasa nina kitu cha muhimu sana cha kuambia.
Is everyone listening?
Kila mmoja ananisikiliza.
Amen. I am not just here
Siko hapa
to work on the crusade
kuwakaribisha kwenye mkutano
with just the CFAN team, with only the CFAN team.
kwamba tuko hapa sio tu kukaribisha, sisi tuwepo tu peke yako kama CFAN, lakini niko hapa ili tuweze kufanya kazi pamoja
But I am here to work with you and to work with the churches of this area,
na kufanya kazi pamoja na makanisa ya maeneo haya, kwa sababu sisi ni kanisa moja,
because we are one church. And when we unite together,
na tunapoungana pamoja
God can do a great work.
Mungu anaweza kufanya kazi kubwa.
Every single one of you.
Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu,
Every single one of you. It doesn't matter how young you are.
haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani,
It doesn't matter how old you are.
haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani,
There's only one requirement:
kuna hitaji moja tu.
to partner with us,
Ili hitaji moja tu, sifa moja inakuruhusu wewe kufanya kazi na sisi, ili uweze kufanya kazi na Mungu.
to partner with God. And it's that you love Jesus.
Na hilo hitaji ni kwamba uwe tu unampenda Yesu.
Now I'm going to read very quickly.
Nitasoma haraka
I love the Word of God.
kutoka kwenye neno la Mungu,
It says in Psalm 110,
kwenye Zaburi 110, Zaburi 110 mstari wa 3,
verse 3, it says, "Your people shall be volunteers in the day of your power."
imeandikwa, watu wako watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako.
Your people,
Watu wako,
that's you.
kwamba wewe
You are God's people, amen?
ni mtu wa Mungu, sawa?
Who in here is God's people? Amen. So it says, your people
Inasema ninyi ni watu,
shall be volunteers
ninyi ni watu ambao mtajitoa kwa hiari
in the day of your power.
kwenye siku za uweza wenu.
My friends, my brothers and sisters, this is the day of God's power.
Rafiki zangu, kaka zangu na dada zangu, hizi ni nyakati za nguvu za Mungu.
And you, we need you to be volunteers.
Na wewe tunakuhitaji uweze kujitoa.
And so we have an ambassador of the crusade,
Kwa hiyo tuna balozi wa mkutano,
Elder Stephen.
Mzee Steven Samba.
I'm not sure where he went,
Sijui amekwenda wapi,
But he has a sign-up sheet for you.
Lakini ana fomu kwa ajili ya kuchukua majina ya wanaotaka kujitolea.
And I need as many of you as possible
Na ninahitaji wengi wenu kwa kadri inavyowezekana.
who is willing to say, yes, God,
Nani yuko tayari kusema ndio Bwana, unaweza kunitumia Mungu kwenye siku zile za uweza wangu?
you can use me in the day of your power during this crusade.
Wakati wa mkutano huu
I will volunteer.
nitajitolea.
If that is you,
Kama huyo mtu ni wewe,
get with Elder Stephen
naomba uende kwa mzee Steven Samba na uandike jina lako.
and sign up.
Na uandike jina lako.
We need you.
Tunakuhitaji.
We are better together.
Tutakwenda kufanya kazi pamoja.
Amen?
Amina.
And then afterwards,
Na baadaye
all the people that are saved
wale wote ambao watakuwa wameokoka watakuja kujaza makanisa yenu.
are going to be filling your churches. And just as you had new babies here today,
Na kama hivi mlivyokuwa na watoto wapya leo,
get ready, Bishop.
Amen.
uwe tayari askofu.
You're going to have a lot of new babies in the faith.
Utakuwa na watoto wapya sana katika kiimani hapa.
Amen.
And they're going to flood this place.
Na watakuja kujaza eneo hili.
Amen.
And God trusts you.
Na Mungu anakuamini.
Amen.
And God trusts you
Na Mungu anawaamini ninyi pia.
to help take care of these babies.
Makofi kabisa kwa Yesu.
Au ili msaidie kuwatunza hao watoto watakaookoka.
Hallelujah. Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you, Bishop.
Amen. Bwana asifiwe.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.